Pamoja na yote ambayo pengine yanaweza yakasemwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini, kwamba Yanga hii ya sasa chini ya Pedro Gonçalves, kwamba katika mechi za karibuni imeonekana ikiumba uwanjani, hususan kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ingawa bado inapata matokeo mazuri, ni kwamba kuna mambo ambayo wakiyajua wanapaswa kuiheshimu, wakijua kwamba mkubwa ni mkubwa wakati wote. Kocha Pedro Gonçalves na wachezaji wake akina Maxi Mpia Nzengeli, kina Duke Abuya wanaweza kurejesha kile ambacho Yanga wanakimisi, hasa juu ya swaga za kucheza uwanjani. Ndiyo, Yanga inafahamika kwamba ni timu ambayo katika mechi zake nyingi, hususan katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine, ilikuwa ikimiliki sana mpira. Ndiyo, inashinda kwa swaga hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimu huu chini ya Pedro Gonçalves, kinachoonekana walau kupungua kidogo ni katika baadhi ya nyakati uwanjani. Nasema baadhi ya nyakati kwa sababu wakati mwingine wanaupiga mwingi sana. Baadhi ya nyakati katika baadhi ya mechi Yanga huonekana wakicheza objective football, kuhakikisha kwamba wanacheza kwa malengo kupata wanachokihitaji katika mechi, hata pale wanapoonekana kwamba hawavutii, wanapoonekana katika baadhi ya nyakati katika baadhi ya mechi kwamba wamezidiwa, bado Yanga chini ya Pedro Gonçalves wanaonekana kwamba maturity, ule ukomavu wao kama timu ambayo imetoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara mara nne mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara nne mfululizo, Yanga huonekana hawapanic, bado wanacheza kwa nidhamu kuhakikisha hawapotezi mchezo, na hiyo ndiyo kanuni yao iliyowafanya mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza mechi 11, ndio timu pekee ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo wowote. Imeshinda mechi 9, imetoa sare 2. Matokeo yake ina pointi 29 kati ya pointi 33 zitokanazo na michezo 11, ambayo ukizidisha kwa 100 hapa unagundua performance ya Yanga ni ya around asilimia 88 ya ufanisi. Si kiwango kidogo hata kidogo. Lakini sio hilo tu, ukifuatilia kiundani zaidi unagundua kwamba Yanga licha ya kwamba pointi hizi, ufanisi huu wa asilimia 88 mpaka sasa baada ya mechi 11 kuifanya iwe kileleni mwa msimamo ikiongoza ligi kwa kishindo, licha ya kwamba imecheza mechi chache, mechi 11 kama walivyokuwa wenzao Simba, Azam na Singida Black Stars, wote walitoka kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa ya klabu ya CAF. Matokeo yake wamecheza mechi pungufu kulinganisha na timu nyingi ikiwemo JKT Tanzania inayoshika nafasi ya pili ambayo yenyewe imecheza mechi 17, lakini Yanga mechi 11 wako pale kileleni. Lakini ni kwamba Yanga ukiangalia kwenye kufunga mabao ndiyo timu yenye mabao mengi zaidi, kwa sababu licha kwamba ina ufanisi wa asilimia 88, mabao Yanga mabao 27 katika mechi 11, maana yake ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Lakini ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi, imeruhusu mabao mawili na hivyo kuwa na goal difference, nasema GD 25 chanya. Ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi. Hakuna timu nyingine iliyoruhusu mabao machache kama Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, kwa sababu wanaofuatia kwa kuruhusu mabao machache ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba walioruhusu mabao 4, ni pamoja na Azam ambao wameruhusu mabao 4, lakini wao wameruhusu mabao mawili. Wengine wameruhusu mabao mengi zaidi kama Singida Black Stars wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 8. Lakini ukiangalia kwenye kufunga, baada ya Yanga iliyofunga mabao 27, zinazofuatia kwa kufunga mabao mengi zipo timu takriban 4. Simba wamefunga mabao 18, JKT Tanzania mabao 18, Pamba Jiji mabao 18, Azam mabao 18, ndio wanaoifuatia Yanga kwa kufunga mabao mengi. Ikumbukwe Yanga, Simba, Azam, Singida Black Stars wamecheza mechi 11 11, timu nyingine zote zimecheza mechi nyingi zaidi. Lakini sio hilo tu, Yanga mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndio timu inaongoza. Kuna kitu inaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu kwenye mechi hizi 11 tunapataje goal conversion rate? Tutaangalia mabao waliofunga, chini tutaweka jitihada walizofanya, kwa maana idadi ya mashuti waliopiga ili kupata mabao waliofunga, tunazidisha kwa 100, ndipo unapata goal conversion rate. Yanga mpaka sasa washapiga mashuti kwenye mechi hizi 11, wamepiga mashuti 89. Kati ya hayo mashuti yaliyolenga shabaha ni 44. Halafu wao mpaka sasa wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 10. Ndipo ikafunga mabao 27, ikaruhusu mabao mawili kutoka mashuti 10 ya kulenga shabaha. Haya mashuti ni ya kulenga shabaha waliopigiwa wao, waliopigiwa akina Djigui Diarra.
Sasa Yanga kwenye mabao 27 manake wameyafunga baada ya kupiga mashuti 89. Ukizidisha kwa 100 ndipo unapata hii tunaita goal conversion rate. Ukizidisha vizuri utapata around asilimia 30. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna timu yenye uwezo mkubwa kubadilisha nafasi kwa mabao kama Yanga kwa sasa. Kwa mfano, watani zao wa jadi Simba. Simba mpaka sasa ndio timu imepiga mashuti mengi zaidi. Simba washapiga mashuti tunasema shots 135, halafu yaliyolenga shabaha mashuti 71, wao wamepigiwa mashuti 13 ya kulenga shabaha Simba, lakini wamefunga mabao 18. Kwa hiyo 18 katika 135 ukizidisha kwa 100 ili kupata goal conversion rate ya Simba utagundua ni around asilimia 13. Hapa natolea mfano tu kuonyesha namna gani Yanga wako juu zaidi katika uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, na ndio siri yao inawabeba. Angalia Simba wamepiga mashuti mengi zaidi na ndio timu inaongoza kupiga mashuti mengi zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Yanga kwa mechi kama za Simba 11 wamepiga mashuti ambayo hayafiki 100, ni mashuti 89 tu, lakini kitendo cha uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kuwa wa juu ndio siri ya mafanikio ya Yanga kuifanya iwe pale juu kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ndio waliofunga mabao mengi, ndio timu iliyoruhusu mabao machache. Lakini mbali na kuonekana zile swaga katika baadhi ya mechi zinapungua, jambo moja ambalo kocha Pedro Gonçalves anapaswa kulifanyia kazi ambalo lenyewe pindi likirekebishwa likawa walau kama Yanga misimu mingine iliyopita inaweza ikafanya vizuri zaidi. Tahadhari ni kwamba kwa sasa anachokifanya Pedro Gonçalves na timu yake, jitihada zinazofanywa zinaendana vizuri na uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu unaweza ukawa unapiga mashuti mengi halafu uwezo wa kuyabadilisha kwa mabao na kwa mdogo bado hautatoboa, hautafanya vizuri sana. Na mfano ndio huu kwa kulinganisha Yanga na watani zao wa jadi Simba, maana wote wamecheza mechi 11 11. Sasa hiki ninachokizungumza ni juu ya Yanga kufanya jitihada nyingi za kufunga, mashuti kuwa mengi. Matarajio ni kwamba kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao, wakipiga mashuti mengi zaidi, nasibu ya kufunga mabao mengi zaidi inakuwa kubwa, uwezekano wa kupata ushindi mnono zaidi unakuwa mkubwa. Lakini ukiangalia kiundani inavyo perform Yanga, kwa mfano ndani ya mechi 10 Yanga kuwa na pointi 28, yani kabla ile mechi dhidi ya Simba, ndio best records kwa timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu wa 2010 2011. Hakuna timu ndani ya mechi 10 za mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu huu ambayo imewahi kuwa na performance ufanisi wa asilimia 93 kama Yanga kabla haijacheza na Simba. Maana baada ya kucheza na Simba ufanisi wake Yanga sasa umeshuka, umekuwa asilimia 88 kwa sababu ilipata suluhu dhidi ya Simba. Lakini kwenye mechi 10 hakuna timu yenye performance ya juu ndani ya mechi 10 kuanzia msimu ule. Ndio, kwa sababu hakukuwa na timu ndani ya mechi 10 ilitimiza pointi 28 ilizokuwa nazo Yanga kabla ya mchezo dhidi ya Simba. Inayofuatia ilikuwa ni Yanga yenyewe ya 2023-24 chini ya Gamondi ilifikisha pointi 27, sio 28 ilizokuwa nazo Yanga hii ambayo hivi sasa kocha wake ni Pedro Gonçalves. Kwa hiyo kwenye small small details Yanga hii kinachotakiwa ni kufanyia kazi hayo mambo ya kucheza kwa swaga katika baadhi ya nyakati, lakini pia kuongeza jitihada za kupiga mashuti, kufanya majaribio ya kufunga ili kujiongezea nasibu ya kufunga. Iko hivi, msimu minne, katika misimu minne ambayo Yanga yote ametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wao ndio wababe kwa misimu yote hiyo, na sasa wanafukuzia taji la tano, ni kwamba kwenye msimu wa 2021-22 Yanga chini ya Nasreddine Nabi unbeaten, mechi 30 ilishinda 22, sare 8. Yanga ilipiga mashuti, nazungumzia mashuti hapa, jitihada shots, ilipiga 309, halafu katika hayo yaliyolenga shabaha yalikuwa mashuti 136. 2022 2023 Yanga ilipiga mashuti tena hapa mashuti 337. Kati ya hayo mashuti 163 yalilenga shabaha. Halafu msimu wa 2023 2024 Yanga ikapiga mashuti 347. Halafu katika hayo yaliyolenga shabaha yalikuwa mashuti 178. Msimu uliopita 2024 2025 Yanga walipiga mashuti 360, kati ya hayo yaliyolenga shabaha mashuti 204 ndani ya misimu minne.
Lakini wao wenyewe wamepigiwa mashuti, tutaona hapa kwa ujumla Yanga ukijumlisha vizuri imepiga mashuti 1353 yaliyolenga shabaha. Ukijumlisha hapa vizuri utagundua ni mashuti 681. Halafu wao walipigiwa mashuti 154 ya kulenga shabaha. Wapinzani walipiga mashuti 154. Kwa jitihada hizi Yanga katika hii misimu minne kwa mashuti 1353, 681 yakilenga shabaha, Yanga wakafunga mabao kwa ujumla kwenye hiyo misimu minne mfululizo wakitoa ubingwa mabao 264, wameruhusu mabao 50 Yanga. Sasa ukiangalia vizuri mabao 264 katika mashuti 1363, ukitafuta kile tunachoita goal conversion rate ya misimu hiyo minne utagundua kwamba hapa ilikuwa 154, utachukua 264 chini weka mashuti 1353 zidisha kwa 100, utagundua hapa goal conversion rate ya Yanga ni around asilimia 19 katika misimu hiyo minne. Lakini msimu uliopita Yanga walipiga, tumeona hapa mashuti 360, mashuti 204 yakalenga shabaha, walifunga mabao 83. Kwa hiyo ukichukua hapa mabao 83 waliofunga katika mashuti 360,
3, 2, 1, start.
Kwa hiyo ukichukua hapa mabao 83 waliofunga, chini weka mashuti 360 waliopiga, zidisha kwa 100, utagundua goal conversion rate msimu uliopita ulikuwa ni around asilimia 23. Kwa hiyo hapa kinachoonekana ni kwamba kwa mashuti 1353 kwa misimu minne, tunazungumzia misimu minne ni mechi 120, maana msimu mmoja katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi huwa ni 30. Sasa tunapozungumzia misimu minne maana ni mechi 120. Mechi 120 Yanga wamepiga mashuti tumeona pale ni 1353. Kwa wastani je, mechi moja kwa wastani Yanga alikuwa anapiga mashuti mangapi? Utagundua unachukua tu tunasema shots per match. Shots per match katika hii misimu minne kwa wastani ilikuwa utachukua 1353 gawanya kwa 120. Ukigawanya vizuri utagundua around 11 shots, mashuti 11 per match Yanga ilikuwa inapiga. Lakini msimu uliopita ilipiga mashuti 360. 360 msimu uliopita mechi 30, ukigawanya vizuri hapo utagundua Yanga kwa wastani ilikuwa inapiga mashuti 12 per mechi. Lakini hivi sasa Yanga ambayo unaona hapo kwa misimu minne wastani ni mashuti 11 kila mchezo, lakini kwa msimu pekee uliopita wastani mashuti 12 kila mchezo. Msimu huu mpaka sasa Yanga baada ya kucheza mechi 11 imepiga mashuti 89 tu. Sasa mashuti 89, 89 shots za msimu huu mpaka sasa baada ya mechi 11, mashuti 89 gawanya kwa mechi 11, ukigawanya vizuri hapo utagundua ni around 8 shots, mashuti 8. Hapa ndipo ambapo kocha Pedro Gonçalves anaweza kufanyia kazi zaidi ili kuwa sehemu ya kuwaletea furaha wanayanga, bali na maeneo mengine mambo ya kucheza kwa swaga na kadhalika, lakini hili ndio la upekee la Yanga inapokwenda kushambulia katika msimu huu, kwa sababu kwa wastani inapiga mashuti 8 kutoka msimu uliopita mashuti 12 mpaka mashuti 8, kutoka wastani wa misimu minne mashuti 11 kila mchezo, hivi sasa anapiga mashuti 8. Kwa hiyo Yanga inapiga mashuti machache zaidi. Uzuri ni kwamba hayo mashuti machache Yanga iko direct sana wakati inaposhambulia, haipigi pasi nyingi, inakwenda moja kwa moja na kuongeza nasibu ya kufunga, huku ufanisi ukiwa ule tutoka kueleza mpaka sasa baada ya mechi 11 goal conversion rate nakumbushia tu hapa ni asilimia 30, tofauti na kwa mfano msimu uliopita ambao wastani wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa around asilimia 23. Kwa hiyo Yanga imeimarika kwa asilimia 7 ya uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Haya ni mambo yale tunasema madogo madogo madogo, small small details ambazo benchi la ufundi la Yanga chini ya Pedro Gonçalves wanaweza wakafanyia kazi ili kuendelea kuhakikishia burudani mashabiki wao, lakini pia kuongeza nasibu ya kufunga, kwa sababu wamedhihirisha wana uwezo mkubwa wa kufunga. Basi kuna uwezekano kwamba wakipiga mashuti mengi zaidi wataongeza idadi ya mabao, maana msimu uliopita waliweka rekodi kwa kufunga mabao 83 ambayo hajawahi kufungwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara toka kuanzishwa kwake msimu wa 1996-97 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Je, kasi hii inayoendelea sasa ya Yanga na wakiyafanyia kazi haya tunatoka kueleza, Itaongeza kwa kiasi gani uwezo wa Yanga kupachika mabao kwa kupiga mashuti mengi zaidi wakiwa chini ya kina Depo, Prince Mpumelelo Dube, Pedro Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello, Emmanuel Mwanengo na wengine nyota kibao waliopo ndani ya Yanga? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.